Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kasi Media, naamini uko fresh, uko safi, uko vipi? Kazi yangu mioga ni kuhakikisha na kusogezea zile interview zote kali kutoka kwa watu wako wote ambao unakuwa unawapenda. Na of course leo, siku ya leo niko na interview na jamaa ambaye ametoka Mbeya kwa ajili ya kumletea msanii Harmonize mbuzi mpaka hapa jijini Dar es Salaam kwa maana ya Bongo. Kuna stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea. Jamaa ameshindwa kabisa kumpata Harmonize na kuweza kumpatia yule mbuzi ambaye kama zawadi jamaa ameamua kumpatia, na hatujafahamu imekuwa kwa vipi mpaka ameshindwa kumpata Harmonize, na upande wa Harmonize kwa maana akuja kumkabidhi yule mbuzi, upande wa Harmonize wamekataa ama kuna nini? Kuna stori nyingi sana ambazo ziko behind. Sio nataka tukupige naye story atuambie imekuwa kwa vipi mpaka sasa hivi hajakamilisha kumpatia mbuzi Harmonize, kwa sababu sasa hivi tukitazama ni wiki mbili, wiki tatu zimepita. Jina langu naitwa V Galaxy 96 Mr Scratch Informer Beyonce Camera, kama kawaida gana kwa gana mwanangu CJ Wiz Official. Sasa tukapiga story na mwanetu tujue kinafanyika nini, atuambie yote ambayo yanajiri, au sio? Hivyo. Of course kama nilivyokuwa nimekuambia leo tuko na mshikaji ambaye ametoka Mbeya kwa ajili ya kumletea Harmonize mbuzi, na kama unaweza kumwangalia ni mbuzi dume kabisa huyu hapa ambaye ameletwa kwa ajili ya Harmonize. Hatujafahamu mpaka sasa hivi Harmonize kwa nini hajampata. Mwanangu, hebu tusogee kwanza hapa kidogo afu stories zingine ziendelee. Mwanangu, mambo vipi?
Ah, shwari.
Uko fresh?
Niko fresh.
Bana, mimi nataka kwanza nifahamu kwanza mwanangu, wewe unaitwa nani hasa?
Mimi naitwa Agasti. Agasti toka Mbeya.
Kutoka Mbeya. Mbeya, wewe ni mzaliwa wa sehemu gani hasa kwa mtu ambaye anataka kufahamu?
Mbeya nimezaliwa kijijini, kijiji cha Ntungwa.
Wilaya ya Mbeya.
Momba, wilaya Momba.
Wilaya ya Momba. Ilikuwa kwa vipi mpaka ukanunua mbuzi ukaamua uje Dar es Salaam? Ilikuwa kwa vipi mwanangu hiyo kitu?
Kununua mbuzi kuja naye Dar es Salaam ni mlolongo kidogo mrefu. Yaani mbuzi nimnunua, sikumnunua ule wa kwanza. Huu ni wa pili ambaye nilimnunulia hapa Dar es Salaam. Ila ule wa kwanza nilimchukua toka kumchukua kule nyumbani.
Kutoka naye nyumbani kabisa.
Wa kwanza yule. Kwa alipofika Mbeya mjini alipotea kwa mazingira kidogo ya kukata kamba. Kwa alipopotea sikuweza kumfuatilia sana. Niliamua tu kufunga safari niendelee kuja Dar es Salaam.
Oh. Uka maana ulimpakiza kabisa ukaja naye huko.
Yani huyu nilikuja kumnunulia huku. Ila wa kwanza nimnunulie, wa kwanza nilichukua nyumbani.
Oh. Kwa hiyo ukafunga safari yako na kiasi fulani cha pesa ukaja ukamnunua.
Nifunga safari yangu na kiasi changu cha pesa ambacho kilifika huko nikaa kidogo zaidi. Kwa nikaja nikafika sehemu nikauza simu ndio nikamnunua huyo.
Ni kiasi gani hasa hicho?
Huyu nimnunulia 250,000.
250,000. Mbuzi. Kwa nini Harmonize na sio msanii mwingine? Kwa nini ilikuwa ni Harmonize hasa?
Harmonize cha kwanza namkubali. Namkubali sana na ni msanii ambaye nyimbo zake zinatamkika kwanza kabla ya kusikilizwa. Kwa unaweza ukaimba zinatamkika.
Kwa zinatamkika ndo ukaamua kuna nini Harmonize. Tuambie, imekuwa kwa vipi hasa? Kuna baadhi ya interview ambazo zimezifanya hapa nyuma ukasema kwamba upande wa Harmonize umekuwa hivi na hivi. Vipi imekuwa umekutana na watu wa Harmonize hasa?
Harmonize kwanza nimekutana naye yeye kabisa na nimekutana naye yeye tukaidiana. Kwa tulifanya ahadi pale kituo cha polisi pale Oyster Bay. Kwa tulifanya ahadi pale. Kwa katika kufanya ahadi kwa ikawa ahadi sasa ya kukutana sasa ambaye nimfuate Mbezi. Yeah. Kwa nilivyomfuata Mbezi kidogo ndo kukawa utata.
Ikawaje kule Mbezi?
Kule Mbezi nilifika Mbezi Konde Gang pale studio nadhani.
Konde Village.
Konde Gang. Nilifika kwanza Konde Gang pale nikakaa kwa muda fulani ambao ni siku mbili. Nikiwa nimelala pale pale kwa baada ya hapo nilitoka pale nikaenda village sasa. Huko Konde Gang village. Kwa nilivyofika kule, cha kwanza nilifika nikapumzika, nikakaa kidogo kwa baada ya muda fulani akatokea mamake.
Mamake Harmonize.
Mamake Harmonize. Ndio pale kufika pale akanipa hai. Ujambo mtoto? Nikasema sijambo, shikamoo. Akasema marahaba. Akasema hey, ndio umefika leo? Nikasema eh. Akasema pole na safari. Nikasema asante. Kwa hiyo akasema ndio umefika leo na mbuzi wa Harmonize. Akasema ndio wewe ambaye nilikuona mtandaoni. Nikasema eh, ndio, ndio mimi na mbuzi mwenyewe ndio huyu hapa. Akasema basi ngoja niingie ndani nimwangalie Harmonize. Kwa katika kuingia ndani akamkuta Harmonize hayupo. Kwa alitoka nje na kunipa ujumbe kwamba Harmonize hayupo, ana safari ya kwenda Zanzibar.
Alivyokuambia ameenda Zanzibar, ulichukua hatua gani sasa?
Baada ya hapo nilichukua hatua ya kumwambia kwamba mama, bado nitamsubiri hapa hapa Harmonize mpaka arudi, kwa kuwa nia ni mbuzi. Kumpatia mbuzi, kwa nitamsubiri hapa hapa Harmonize. Kwa nikisha msubiri Akirudi namkabidhi zawadi yake.
Kwa mbuzi tangia umnunue na uanze ku trend na kuonekana kwenye mitandao tofauti tofauti, ni muda gani hasa sasa hivi mpaka leo ni wiki ya ngapi hasa?
Mbuzi tangia niwe naye hii sasa inaenda, yani mbuzi tangia niwe naye ukiachana kukaa ni wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Inaenda wiki ya pili sasa hizi.
Wiki ya pili. Malengo yako ni yapi sasa? Je, Harmonize tutampata ama ameenda, ni kweli ameenda Zanzibar ama unadhani uliambiwa ukweli ama unahisi kuna story behind labda waliamua kuna nini?
Huyo mamake aliniambia ni ukweli. Kwa sababu mama mzazi akikwambia inakuwa ni ukweli. Kwa hiyo yeye ukweli alienda Zanzibar, nadhani mpaka saizi kasharudi. Kwa hiyo sasa baada ya kukaa pale kuambiwa kaenda Zanzibar, nikaendelea kungoja kwamba atarudi. Mama akasema sawa. Alivyorudi kwa mara nyingine mama akarudi pale akaniambia tena. Akasema bado utalala wapi? Nikasema nitalala hapo. Unakula nini? Nikasema mimi nakula tu chapati pamoja na mikate pamoja na maji. Akasema basi ngoja niingie ndani kuangalia chakula. Sasa hapo sasa ndio ikatokea sasa timbwili kidogo utata. Wakaja wale walinzi wale wale wagetini wakaniambia bana, kinachoendelea inaonekana mbuzi hatakiwi.
Atoke.
Sasa atoke aondoke. Sasa nikawa siwaamini kidogo, lakini walinisisitiza na nikafika sehemu nikawaamini. Sasa nilipowaamini zaidi akatokea yule bodyguard yule, ya nadhani ni bodyguard yule.
Kwa ajili ya Harmonize.
Kama sio bodyguard, simpati jina.
Anaitwa nani yule?
Kama sio bodyguard basi atakuwa tu ni wale ambao wale katika group la Konde Gang wale kama yani walinzi wake wale.
Walinzi wake wale.
Kwa sasa alipofika pale akasema huyu dogo kagoma au, nikasema sasa mbona imekuwa utata sasa kama nimefika leo afu leo nawashiwa timbwili hili. Sikugoma. Nikawa nimeamka nikawa nimeondoka. Kwa sasa katika kutembea tembea alitoka kwa mara ya pili kwa shari.
Bi mkubwa huyo. Mlinzi.
Bi mkubwa yuko safi tu, yani bi mkubwa hana tatizo.
Mlinzi akatoka na kidogo.
Katoka na shari sasa. Wewe mwomba kagoma au aondoke. Sasa nilivyoona hivyo basi mimi nikaamua tu kuondoka. Niliumia sana, nilisikitika. Bado lakini nikaa na hamu ile kusema mbona kauli ya Harmonize sijaisikia. Inabidi kauli ya Harmonize nao nisikie anasema nini. Kwa sababu lengo ni yeye, nilimkosa.
Na
Basi yule blaza angetumia hata nani busara kidogo ya kusema basi mngoja au njoo siku fulani.
Harmonize umejaribu kuongea naye labda baada ya kutolewa pale Konde Village pale, kwa maana nyumbani kwa Harmonize pale. Umejaribu kuongea naye labda kumwambia bro, mimi nimefukuzwa hapa, tunafanyaje sasa?
Hapana, sijajaribu kuongea naye. Kwa kuwa ni shabiki, siwezi kumpigia ovyo ovyo yeye jamaa kwa sababu yule ni mtu mkubwa. Afu ni mtu wa watu. Kwa hiyo kumpigia ovyo ovyo nikaa nastuka kwa sababu alinielekeza nije na yeye ndo aliyesema. Kwa haina tatizo, kwa basi anaviona basi mimi labda nitaongea naye kupitia media. Sio?
Kuna marafiki zako ambao labda wako kwenye upande wa pili ambao wanamshabikia labda msanii kama Diamond hivi, Alikiba, Rayvanny, hawaji na hawakudisappoint labda kukuambia labda comment fulani hivi, mwanangu unazingua sijui na nini hivi, zile ukutani nazo kweli?
Kwa mimi simu kubwa bado sina. Kwa labda ningekuwa na simu kubwa ningefuatilia mtandaoni. Sasa niko na simu dogo tu kwa labda marafiki wale ama marafiki zangu ni wale wale wa mazingira nyumbani wanaosema mwanangu wewe pambana, kaza, uende ni mapito tu, lakini utafikisha zawadi yako na omba zaidi Mungu utafikisha zawadi yako. Na Harmonize mwenyewe ni mtu wa imani ya Mungu. Kwa ataguswa tu.
Hivi kuna msanii mwingine ambaye unatarajia labda umpatie na zawadi ya mbuzi ama hii ni kwa Harmonize tu, wasanii wengine kabisa basi?
Hii ni special kwa Harmonize. Wasanii wengine na mimi namkubali Harmonize. Kwa sasa kusema wasanii wengine hapana, ni Harmonize.
Ni Harmonize. Hivi hatuwezi kabisa tukasema bana Diamond naye tumpelekee mbuzi.
Hapana, huko siko.
Kwa nini? Kwa nini Diamond? Kwa nini Diamond tusimpelekee?
Sasa swala. Kama nilivyozungumza mwanzo, Harmonize nyimbo zake kidogo nazikubali mimi kama mimi na nampenda kabla ya kuzikubali nyimbo zake. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba Harmonize kwa sasa hivi ni level yake ni sawa tu labda na msanii kama Rayvanny, kwa maana wanajaribu kuwalinganisha Rayvanny pamoja na Harmonize. Nadhani hii kitu iko sawa?
Haiko sawa. Yaani Harmonize na Rayvanny huwezi kumlinganisha. Harmonize ni mtu ambaye ana fikra fulani za mbele kwanza kabla ya kutoa kitu, na anaenda na watu. Unajua kama msimu labda msimu fulani kama nyimbo za mapenzi anaingia za mapenzi tu mpaka mwisho. Mpaka mtu unaelewa kwamba kweli ile song nimelipata.
Nyimbo za burudani kama mapiano, anaenda na mapiano tu kwa ajili ya kuburudisha. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anasoma, anaenda na dira nadhani na wakati. Yeah.
Unadhani Harmonize kwa nini hatumuoni sasa hivi kwenye show za nje, labda tumkute labda ikaenda sehemu fulani, lakini Rayvanny, kwa mashabiki wa Rayvanny wanasema kwamba Rayvanny sasa hivi anazurura kwenye nchi tofauti tofauti, tunamwona Albania, tunamwona nchi fulani Portugal kule. Harmonize yeye vipi show za nje?
Harmonize nadhani jinsi anavyo trend atazidi kupata show za nje. Kwa sababu kama nilisikia hapo anasema anaenda Kongo.
Harmonize.
Yeah, Harmonize ataenda Kongo nadhani, na kuna sehemu nyingine sijui wapi sijafuatilia vizuri, lakini na ukicheki show za hapa hapa mjini ni Mtwara, mara hapo Uhuru ana show pia, kwa show kadhaa kadhaa. Kwa nadhani ataendelea kuwa na ile kitu ya kupewa zile show, na namwombea Mungu aendelee kupewa hadi za nchi za nje. Kwa yale kizu.
Uongo. Okay, fresh. Kuna kitu kimoja ambacho ulienda pale Konde Village. Tunafahamu sasa hivi kuna watu wanasema kwamba Rayvanny na Harmonize, I mean Harmonize amerudiana na Kajala. Hivi wakati wewe siku ya kwanza unaenda pale Konde Village pale ulikutana na ulimwona Kajala kweli?
Kwanza nazungumza Harmonize na Kajala wamerudiana. Yaani hiyo ni serious.
Eti.
Kwa sababu ya siku ya kwanza hapo niko pale kituo cha polisi niko namngoja, alikuja. Kwa Kajala alikuwa nje. Hakuja.
Alikuja na Kajala?
Yeah, ila Kajala alikuwa nje na gari lake lingine. Kwa hiyo nadhani Harmonize labda Watanzania wana Harmonize karudiana na Kajala. Kwa mapenzi ni ndindindi sasa, yani sasa hivi ya moto.
Uliona kabisa wewe mwenyewe kwa macho yako?
Mimi niliwashuhudia mwenyewe kwa macho yangu kwa sababu alivyotoka pale basi yani mawasiliano yalikuwepo.
Oh.
Yeah.
Okay. Una lipi la kuwashauri kwenye mahusiano yao hayo? Mwanzo ilitokea wakaachana na sasa hivi una lipi la kuambia?
Mimi nakwambia cha kwanza wapokee mbuzi, wakipokea mbuzi nadhani mahusiano yatazidi zaidi yani. Yeah.
Kuna watu ambao kama kina Juma Lokole na watu wengine ambao hawataki kabisa kuamini kwamba Harmonize na Kajala wanaweza wakarudiana kutokana na mambo ambayo yaliwahi kutokea before. Hebu wathibitishie kwa sababu uliona kabisa hii kitu. Watu wanakuangalia.
Ukweli ni kwamba mimi niliona na nilishuhudia kwa sababu hata pale nilipokamatwa walikuja wote wawili na mawasiliano yalikuwa baina ya polisi na Kajala na polisi na Harmonize, kwa mpaka wakakutana. Kwa hiyo narudia tena kusema kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, yani kumekucha. Yeah.
Ninyi kama mashabiki wa Konde Gang mmekubaliana kabisa na hii kitu yani.
Mimi nakubaliana nacho na nasisitiza kwamba Harmonize naomba upokee mbuzi, penzi hilo ni nono, yani ukila na mbuzi ni raha mstarehe na vitu vitahiti zaidi. Unajua Harmonize ana kitu. Harmonize ana kitu. Yani mambo ya yale ya bado yapo, yanaendelea. Yeah, Harmonize na Kajala wamerudiana.
Kwa hiyo fresh bwana, kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea. Kuna mtu ambaye anataka labda amnunue huyu mbuzi, utamwachia kwa shilingi ngapi?
Hapana, huyu mbuzi hauzwi. Yaani mbuzi anajulikana kabisa kwamba ni wa Konde Gang Village. Hauzwi. Huyu mpaka atakapokabidhiwa kwa Harmonize. Yeah.
Hai. Kwa hiyo ina maana mpaka tumkabidhi Harmonize ili ndio vitu vingine viendelee.
Hapa tutamkabidhi Harmonize, vitu vingine vitaendelea kwa huyu mbuzi.
Hatuwezi kabisa kumuuza.
Hatuwezi kabisa kumuuza, yani sio siri.
Okay, fresh. Neno lako la mwisho labda kwa mashabiki wa Harmonize na wewe ambao wanaamini kama ipo siku utakuja umfikishe kwa Harmonize, na lipi la kuambia labda?
Mimi la kuambia kwamba mimi ni shabiki kindakindaki na mashabiki wenzangu ambao mpo, ambao mjafika katika hatua kama mimi niliyemfanya kumkabidhi Harmonize hii zawadi ya mbuzi, mimi nawasisitiza wenyewe kuniombea kwa sababu mimi nitakuwa tu naendelea kuwasemea kwa Harmonize kwamba kuna mashabiki wanaokusikiliza zaidi ya mimi. Ila sasa mimi nimejitokeza kuwa kindakindaki zaidi. Kwa mashabiki big up sana, niombeeni sana nifike kwa Harmonize nimkabidhi huyu mbuzi, na napenda mshuhudie hiyo kitu. Yeah.
Nakubali. Jina lako sema unaitwa nani kweli?
Naitwa Agasti, yani Augusti ile ya mwezi wa 8 ile.
Nakubali ndugu yangu.
Yeah.
Oya mwanangu, mimi niko na Agasti mwenyewe amekwambia Agosti ya mwezi wa 8. Mbuzi mwenyewe ndio huyo hapo. Imeandikwa zawadi ya Harmonize Konde Gang. Upande wa pili huku vile vile maandishi ambayo yameandikwa upande huku ndio yale ambayo yameandikwa upande wa pili huku. Of course ndio hivyo mchizi bado anamsubiria Harmonize, amedai ameenda pale, mamake akamwambia Harmonize ameenda Zanzibar na jamaa anamsubiria Harmonize aweze kurudi aweze kumkabidhi mbuzi wake. Of course jina langu mimi Galaxy 96, tuko tunajibu kubonga mambo mawili matatu na rafiki yangu ama mchizi wangu August, na Bianze Camera yuko mwanangu anafahamika kama CJ Wiz. Endelea kusubscribe na kutufollow kupitia akaunti zetu za Instagram, tunatumia kama Kasi Media. I'm out.
Kasi Media Infos Updates.
News and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.